Asante mwanamichezo kwa kuichagua Mtanange TV kuweza kuitazama kwa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo tunazisogeza kwako kila iitwayo leo live kutokea Ismailia Misri. Huko ndiko ambako wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuweka kambi yao, maandalizi ya pre-season kuelekea msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025 kunako kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ahmed Ally amefunguka vingi kitu hasa kinachoendelea huko. Zaidi ametoa update kwa kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wamekifanya. Wamempa thank you Babacar Sarr kwa kile ambacho Simba wamezungumza, ni kwamba hajawapa kile kitu ambacho Simba walikitarajia kutoka kwake. Hivyo mazungumzo yamefanyika ya kuelewana kati ya pande zote mbili na mwafaka umepatikana na Babacar Sarr ameweza kupewa thank you hiyo kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari katika nafasi yake ambayo alikuwa anacheza, ambayo ni nafasi mama, Simba walimsajilia kwa nafasi hiyo. Tayari kuna wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa kunako nafasi hiyo, hivyo Babacar Sarr hatakuwa sehemu ya kikosi kunako msimu unaofuata wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi kinaendelea vyema kabisa na maandalizi huko Ismailia Misri, kutoka ni update kutoka kwa Ahmed Ally, lakini bado hawajamaliza. Kuna wachezaji kadhaa watawasajili kunako kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa asilimia kubwa zaidi Ahmed Ally amesema kwamba usajili wao umekamilika kwa namna ambavyo tumewatazama. Takriban wachezaji 11 tayari wamekwisha kutambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Wachezaji hawa wa maingizo mapya kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi sasa benchi la ufundi ikiongozwa na kocha Fadlu Davids tayari lilishawasili Ismailia Misri kwa ajili ya maandalizi bora zaidi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na wachezaji takriban wote. Tunajua kuwa Ayubu Rakredi pia golikipa huyu alikwisha kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Misri, kwa sababu hakuwa sehemu ya kikosi ambao walitoka moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kuelekea Misri, basi alitokea Morocco na kuelekea Misri moja kwa moja na tayari amekwisha kujiunga na kikosi. Hivyo maandalizi yanaendelea vizuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba huko Misri kuelekea msimu unaokuja, na mambo mengi yanaendelea kuzungumzwa kwa uzuri zaidi ambavyo ameweza kuzungumza Ahmed Ally. Maandalizi yako vyema kabisa. Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa hivi malengo yao ni makubwa zaidi kuelekea msimu unaokuja. Malengo ni kufanikiwa kuyarejesha mataji ambao wamepoteza misimu mitatu mfululizo. Tunazungumzia taji ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, taji la CRDB Federation Cup, lakini zaidi kwenda kufanya vyema kwenye michuano ya Afrika ambayo hivi sasa wanacheza kunako kombe la shirikisho barani Afrika, sio tena klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuweza kushushwa nafasi ya tatu na Azam FC ambao wao wataenda kushiriki kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba wanajiandaa vyema zaidi, na Ahmed Ally amesema kikosi kiko fiti, hata akiwatazama wachezaji uwanjani namna ambavyo wana perform katika viwanja vya mazoezi, wanaona kuna kitu hasa wanaenda kukifanya msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Wiki kama tatu zitawahusisha wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kusalia Misri katika maandalizi ya kujiweka vyema zaidi kunako msimu unaofuata. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kambi inayoendelea Misri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba? Itaenda kuleta matokeo yoyote kwa upande wao? Utatujuza pia hilo. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Mtanange TV.